Ambao tunaelewa historia ya taifa la Kenya, tunajua kwamba historia ya Kenya haiwezi kuandikwa na ikamilike bila kumtaja Raila Amolo Odinga, sio kwa sentensi moja, lakini kwa chapters. Wakati demokrasia Kenya ilikuwa imefinywa sana na wananchi wakawa hawana sauti ya kuongea, Raila ni kati ya wale viongozi ambao walijitokeza na kumpinga Rais Moi ambaye for all intents and purposes alikuwa dictator. Maana watu wote ambao walikuwa wanajaribu kupinga maoni ya president walikuwa wanashikwa na wanakuwa detained. Raila alikuwa detained without trial, akakaa korokoroni, na alifanya hivyo sio tu kwa sababu yake binafsi, alifanya hivyo ili Kenya ipate demokrasia, wananchi wapate uhuru. Sisi wale ambao tuko kwa sasa lazima tuhakikishe ya kwamba yale maono ambayo walikuwa nayo hayafi. So ile heshima kubwa ambayo Kenya tunaweza kumpatia Raila Amolo Odinga ni kuhakikisha kwamba zile principles ambazo alikuwa amesimamia tunazitekeleza. Hatukuja pamoja kama jamii moja ya taifa la Kenya, tumuomboleze mtu ambaye ni shujaa, tumpatie ile burial ambayo itakuwa befitting, isikuwe burial ya makelele, tumpatie ile heshima ambayo Raila mwenyewe anastahili.